Classic music. WN. Yeah. You can be touched. Yeah. Ikawa kama zali alivyofika mbele akamwona mwana askari akipiga misele. Ikawa kama zali kukutana na mwana, japo ilikuwa kitambo hawakuwasiliana, kumbe walisoma wote kebi premba. Mshikaji akatokomea mbele le kibepar akampeleka geto, hapo ndipo alikaa, mishe zikaanza seto, michongo ikasambaa, mwana akaanza uza drako kete moja moja, kawa kilinda na skari ile kisoja soja, mishe zikakubali, akafungwa saloon, akapata kibali cha rahia ugaibuni, akaanza piga dola na siyo shilingi, huwa akimwomba Mola walinde wazee na sabri, matunda yakaonekana home. Baada ya miezi kadhaa, mshikaji anatoke dom chinangali kachaa, akavuta ndinga na kupanga geto, akanunua mziki mkubwa ndani ya geto, maisha yakasonga huku wakigrow, kawa siku wanabonga na wazazi kwenye phone, wakampa baraka na moyo wa ujasiri aepuke vibaka, atumie akili, akawa akisikiza mashauri sana ya wazee, akipiga pesa na bana na sio sana kwa starehe. Siku kwa siku ikafika, mshikaji akavuta jiko, akapunguza pilika na kuheshimu sana mihiko. Ilikuwa shangwe sana burudani ndani ya jiji, watu walijaa, ilikuwa sana mtiti. Baada ya mwaka moja mshikaji akapata mtoto, ndipo alirudi Bongo Salimu na kukumbuka msoto. NWN. Hii ngoma inamhusu mshikaji mmoja ambaye alizamia kwenda ughaibuni kutafuta maisha. Mshikaji mmoja anatokea Dom Chinangali. Nafikiri unaweza ukaisikiza. Hii ni verse ya tatu. Kuna verse ya kwanza, verse ya pili na hii ni verse ya tatu ambayo ilikuwa kidogo zinatoka one verse different instrument. Enjoy it, subscribe, anything you want, please call me. NWN. Yes, yeah. NWN. Yeah, Central Zone hapa. So wakilisha hip hop, you know what I'm saying? This is show vibe. Yeah. Trap beat. Yeah. Motherfucker, old school trap beat. Yeah. Binadamu tufanane. Zamani walitwita Waafrika sisi manyani. Bado tunarudisha hasilani, tunatukuza kama miungu taji kwa vicha kichwani. Wanatudharau tushasahau Meja na Meja Rora kwenye koo, walituvua mavazi up mpaka choo, tukalima na kupanda kwa viboko, bado wanatona, yani si kama machoko, bado wanakuja, tunawachia tu masoko, hatuoni hizi, yani ni kama changamoto, hatuchoki, hatufikirii wala hatufosi kingi, dola ncha shilingi ina run, bado tunasugua vigingi, tunapuya kukuki, hivi twazalisha nini? Mpaka bunduki majita wanachimbia madini, wanatuumbiza tu wenyewe kwa wenyewe, mabehewa feki. Sisi wenyewe wanacheka kufurahi, usiduzi mheshimiwa kumamake anajidai, barabara mwendo kasi, sio Kimara tu mpaka Mburahati, ushuru kwa mwananchi chini. Tupo kwenye huru bendera, lakini ushagundua na vita tu ya wenyewe kwa wenyewe, dini megeka wasama, unapaswa uelewe, tunafungiana tu mdomo na wenye veo hata weke mgomo, utazimwa tu kwa leo tushazo.
Ah, hiyo ni this is the demonstration version, sio? Again, the verse is so tight, so you can understand. NWN. Let's go verse 2.
Yeah, sikia. Fasheni za nje zinaua sana dada zetu, wanaume makinja wanabomoa sana kuta zetu, maisha yamebadilika ghafla bila kujua, wazungu wanakuja fasta kuja kutuua, tunaangaliana kama toi. Kinachoendelea familia zinazosoni zimejinamia, demokrasia kuna tena kwa kijana wa leo, kila anachosema anazimwa na wenye hali inakuwa mbaya. Unapapenya kinada kuitwa malaya, imekuwa msemo, masoko hakuna tena, Yamegeuzwa panki, wananchi walio vilema wanafukuzwa kama Iraki, mabondeni wanakufa dele, kipindi cha mvua viongozi wanapiga misele, kura na chukua ujinga wetu usuisha kila mwaka utasikia vipi mwana kwetu pewa dozi ya Tanga, misaada kampeni, wasanii wanatoa utaongwa champagne na saani za kutosha magharibi.
Why? Real, real.
Magharibi natumaliza kwa maskini wa Afrika, tunahongwa kumaliza twiga wanakuwa Afrika, tunabaki tunashangaa, kifupi tumeduaa, kila sababu kwetu ngumu, tunabaki sawa sawa.
Yeah. You know, this is the final verse. Yeah, the final verse all coming the tight like a first one verse, you know, the central.